Uhali gani mtazamaji wa TBC1 wa kipindi cha Kiswahili Mtaani. Na leo mtaani tunakutana na vijana kuuliza misemo mbalimbali ambayo inatumiwa katika jamii. Na kisha wataalamu wa lugha adhimu ya Kiswahili kutoka BAKITA watatuambia maana ya maneno hayo. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Napoambiwa kuzunguka mbuyu maana yake ni yani ni kutoa rushwa.
Kuzunguka mbuyu manake yani kufanya jambo kwa siri au kufanya jambo ambalo linataka lisijulikane na mtu fulani au kundi la watu, kuwazunguka wenzio yani kwa mfano.
Ninapoambiwa kuzunguka mbuyu maana yake ni kutoa rushwa.
Kuzunguka mbuyu maana yake ni kula rushwa.
Zunguka mbuyu maanake ni kula rushwa.
Misemo au nahau hizi zinatumia sana lugha ya picha, kwa sababu jaribu kufikiri mbuyu. Mbuyu ni mti mkubwa sana.
Sasa kakiwa bado kadogo, sasa si mtu.
Hapana, tutazame mbuyu katika ukubwa wake. Sasa mtu anapokuambia kwamba zunguka mbuyu, katika hali ya kawaida kwamba ule mbuyu kuzunguka, unaanza kufikiria kwamba kuzunguka mbuyu, lakini ni lugha ya picha ambayo mtu anachokuambia, anakuambia kwamba utengeneze mazingira ya kufanya chochote ili uweze kupata kile unachokihitaji. Na ni kauli ambayo mtu akikwambia moja kwa moja kwamba naomba rushwa au nipatie pesa, kidogo inakuwa na inaleta kama ukakasi fulani hivi. Kwa hiyo
Lakini kuna watu bwana, mtu anakuambia tu sasa bwana wewe tukusaidieje?
ni kweli kuna ujasiri.
Toa usaidiwe.
Ni kweli kuna watu ambao wana ujasiri huo, na mtu anapokuwa amefikia hapo, maana yake ni kwamba anakuwa amehalalisha lile jambo na kulifanya kwamba ni jambo la kawaida na ni haki kwake. Kwa maana kwamba unapokuja kwake ili uweze kupata huduma, hawezi akatoa huduma bila wewe kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo mtu anapokuwa na ujasiri wa kukuambia moja kwa moja kwamba wewe Bwana Kusanja unataka mimi nikuhudumie na kusaidiaje? Naomba kiasi kadhaa ili niweze kukuhudumia. Ni watu wenye ujasiri wachache ambao wanaweza kufanya hivyo. Lakini ni ujasiri ambao mtu anakuwa amefanya, ameizoea ile hali na kufanya lile jambo analolifanya ni kinyume cha utaratibu, kwamba ni haki yake. Kwa hiyo ni lugha ya picha ambayo mtu anaitumia, angalau tunaweza tukasema kwamba labda ni kupunguza ukali wa jambo lenyewe ambalo linafanyika, kwamba bwana zunguka mbuyu.
Na huu mbuyu anaozunguka ukiwa umeshakuwa mkubwa, sio ile kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha ukafuata bado kama mchicha, hapo sema tuzunguke, zunguka mchicha, zunguka mbuyu.
Hapana. Naam.
Mbuyu ni mbuyu tu.
Naam.
Kwa hiyo ukihitaji yale inakuwa kama ni kuzungumza yale mambo ambayo ni ya kujitenga na watu wengine.
Naam.
Huyu mtu anayezunguka mbuyu anakuwa ni mtu anakuwa nyuma ya mbuyu, maanake huku kuna watu lakini anaenda nyuma ya mbuyu huku ili akapate kuzungumza, maanake anazungumza siri kule, ambalo sio jambo ambalo sio zuri kwa jamii, sio zuri kwa serikali, sio zuri kwa mtu yoyote, lakini kwake yeye anahesabu kama zuri yule ambaye anafanya naye.
Jambo lisiloonekana. Naam. Naam.
Kwa hiyo anawaacha wengine huku mbele, anazunguka kule, maanake azungumze mambo ya siri kwamba bwana, mimi ahadi wapeane huko, kama ni pesa atoe moja kwa moja kule.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ndio inakuwa tunasema kuzunguka mbuyu, ndio inakuja kwenye habari za kuhitaji rushwa.
Naam, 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 naam. Na wakati mwingine pia kwamba inaweza ikawa na maana nyingine ya ziada. Kuna wakati unaweza ukawa unataka kumweleza mtu jambo, na inawezekana, nitolee mfano kwamba mpo watu watatu, mtu A au mtu A anataka kumweleza jambo fulani mtu B, lakini jambo hili ambalo anataka kumweleza mtu B, mtu C analijua. Sasa namna ya mtu A kumweleza huyu mtu B, anakuwa hasemi lile jambo moja kwa moja. Mtu C anaweza akatoa kauli kwamba bwana, usizunguke mbuyu.
Unazunguka mbuyu wa nini? Unaona? Kwa maana ya kwamba usifanye mambo kuwa marefu, unazunguka mbuyu. Mbuyu ni mkubwa, unauzunguka unapoteza muda. Mwambie tu huyu mtu jambo hilo moja kwa moja.
Kwa kama ni rushwa mwambie tu bwana, mimi nataka nikupe rushwa hapa.
Nyosha mkono. Neno nyosha mkono ni kukubaliana na jambo ambalo limetokea.
Nyosha mikono maana yake ni yani kutii au kusalenda kutokana na jambo fulani ambao inabidi.
Maana ya kunyosha mikono ni kukubaliana na jambo.
Maana ya kunyoosha mikono ni kama kushindwa kufanya jambo fulani, yani umenyoosha mkono, yani umelishindwa jambo kulifanya.
Nyosha mikono maana yake unabidi usaliti amri.
Nyosha mkono.
Na sijakwambia unyooshe mkono tu hivi. Nina hawi. Unasema nyoosha mkono, nyoosha mkono.
Naam.
Ah, sawa, unanyosha mkono kuanzia pale ulipo.
Naam, naam. Unaonyesha?
Kwa hiyo maana yake kwamba kuna kitu kinatolewa. Kinatoka kwako kinaelekea kwa sehemu nyingine.
Naam, manake hatutarajii mkono unyooke tu na manake na hapa nyoosha mkono, manake hii ni kauli ambayo inakuwa inatoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu wa pili.
Nyoosha mkono. Mkono mtupu haulambwi, sio?
Nyoosha mkono. Sasa kama unanyoosha mkono, maana yake tunatarajia, tunachokitegemea ni kwamba lazima huu mkono utatokea kwangu kwenda kwa mtu wa pili.
Tatokea kwako.
Sasa unapoenda kwa mtu wa pili, maana yake lazima kuna kitu hapa ambacho kinategemewa. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba misemo hii au nahau hizi inatumia lugha ya picha. Kwa hiyo mtu anapokuambia nyoosha mkono, maana yake ni kwamba utoe rushwa.
Toa rushwa.
Toa rushwa. Kwa maana ya kwamba inawezekana upo mahali unataka kupata huduma fulani, na pengine inawezekana ile huduma ikawa ni haki yako, lakini sasa kwa sababu ni hulka za watu tu kwamba ili uweze kuhudumiwa lazima na wewe utoe chochote. Kuna wengine wanasema, sijui kama inaweza ikawa ni sahihi tukainasibisha na hii kwamba ukitaka kula lazima na wewe ufanye nini? Na wewe kwamba ukitaka kula kwamba na wewe lazima uliwe.
Kumbe lazima uliwe.
Hatuwezi tukainasibisha na hii, lakini ni mazingira ambayo hasa inakuwa unatoa na rushwa hii inaweza ikawa ni pesa au inaweza ikawa sio pesa, lakini katika mazingira haya ya kunyosha mkono tunategemea kwamba ni kitu ambacho kinashikika, kwamba unatoa kitu ambacho kinashikika. Lakini unapozungumza rushwa, kwamba zipo rushwa za aina nyingi.
Nyingi. Inaweza hata ukamwahidi mtu, bwana, mimi si unaniona hapa niko hivi, ukifanya hivi nitakuja nifanye hivi na hivi.
Naam, ukinifanyia hivi, naam,
Au ukamwambia bwana, vipi tunaweza tukakutana sehemu fulani, tumalize hili jambo hapa afu tukutane sehemu fulani.
naam, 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 naam,
Unatumia tu kuahidi kile ambacho kiko mbele ili baadaye wewe ufanikiwe hiki ambacho uko nacho hapa karibu.
naam, naam, naam.
Kwa hiyo mtazamaji, kunyosha mkono ni kutoa rushwa. Kunyosha mkono maanake unachukua kitu kile ambacho kinakuwa unakitaji kitu fulani, lakini unataka utoe kitu fulani kutoka kwako, na anyoshaye mkono hutoa kwenye sehemu ya kwake. Hauwezi ukanyosha mkono kutokea kwa jirani. Mkono ni wa kwako, maanake ni jambo la kwako unataka litimie, ndio mtu anaenda hivyo, inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Rushwa ni haramu, sio ni haramu, sio kitu kizuri.
Na ndio maana tunasema kwamba rushwa ni adui wa haki.
Na ni adui wa taifa letu la Tanzania.
Naam.
Kula mweleka maana yake ni kukatishwa tamaa.
Kula mweleka inamaanisha ni kuanguka au kushindwa kufanya jambo fulani au kitu ambacho inabidi ufanye. Kwa hiyo kushindwa kufanya jambo.
Kula mweleka maana yake ni kuanguka au kwenda chini.
Kula mweleka ni kuanguka, kuanguka katika jambo ambalo unatakiwa ulifanye, umeshindwa kulifanya, sasa umeanguka, umeshindwa kabisa kulifanya.
Kula mweleka maanake ni kufeli katika kitu chochote ambacho ulikuwa unakifanya.
Kula mweleka. Kula mweleka ni kuanguka au kushindwa kufanikiwa jambo fulani ambalo ulikuwa umelipanga kulifanikisha. Unaweza kuwa ni katika uwanja wa siasa, uwanja wa uongozi wowote ule, uwe ni wa kidini, uwe uongozi katika taasisi yoyote, au kuna kitu unakitaka ukifanikishe. Pale ambapo unashindwa kufikia yale malengo ambayo ulikuwa nayo au yale matakwa uliyokuwa unayakusudia, hapo tunasema umekula mweleka. Kuna wakati mwingine unaweza kula mweleka ni kwenye kusoma. Mtu yuko darasani anasoma, asipofikia yale malengo ya kwake anakuwa amekula mweleka. Ulishawahi kula mweleka ndugu yangu?
Inatokea na unajua, mara nyingi sana hii ni kwa sababu hii ni nahau. Ni nahau, na unaweza kukuta kwamba hii misemo mara nyingi sana inakuwa inatumia sana lugha ya picha. Kwa sababu unaposema kula mweleka katika hali ya kawaida ni kwamba labda umekanyaga mahali ambapo ardhi ambayo imelowana, ukakanyaga pale, ukatereza, ukaanguka, umekula mweleka. Au inaweza ikawa ndani, unajua nyumba za siku hizi za nyumba za kisasa hawasilibi kama sisi nyumba zetu za zamani tulikuwa tunasiliba.
Za vigae. Hivi na wewe ni wa zamani?
Mimi wa zamani unanionaje?
Sawa.
Nyumba sasa hivi nyingi hata wanaopiga simenti ni wachache. Vigae hivi wanavyoweka chini sasa hivi, ukimwaga maji pale, ukikanyaga vibaya pale, unakula mweleka, unateleza, unaanguka. Kwa hiyo ni lugha ya picha ambayo kama ulivyoeleza ni kwamba ni kutofikia malengo ambayo ulipanga uyafikie. Inawezekana ukawa umefanikiwa kidogo au usiyafikie kabisa, kwamba nimekula mweleka. Unasikia mkulima anasema, ndugu yangu, mwaka huu nimekula mweleka, nililima ekari 10 za mpunga nikitegemea kuvuna junia 150, lakini nimepata junia 2 tu. Nimekula mweleka ndugu yangu.
Umenikumbusha kweli. Nilisikiliza ushauri fulani na mimi nikasema ni kijana, ngoja nijipambanue kidogo kwenye kilimo. Basi nikachukua hela yangu nikaenda kuiweka kwenye kilimo Iringa.
Ndio. Naam.
Bwana we, niliweka pale nyanya, mvua ikaja ikanyesha wakati ndo inatoa maua, vyote vikapukutika chini, vikala mweleka na mimi nikala mweleka humo ndani.
Kilichofuata hapo. Ukala mweleka.
Kwa hiyo tulijikuta mimi na yale majani ya zile mbegu za nyanya yote tumekula mweleka.
Kwamba wote mmekula mweleka.
Kwa hiyo hatukufanikiwa, sikufanikiwa kwa sababu ya malengo ambayo nilikuwa nimeyaweka, niliyoyatarajia sikuyapata yale.
Naam, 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 naam. Naam. Hukuyapata, kwa hiyo ulikula mweleka, hukufanikiwa. Maana malengo ilikuwa ni kwamba umeweka pesa yako pale, umepanda nyanya zako pale, matarajio yalikuwa ni makubwa kwamba hapa naweza nikapata angalau hata tani moja, nikapata fedha, nikarudisha fedha au gharama ambazo nimezitumia, lakini matokeo yake ni kwamba haukupata kile ambacho ulikitarajia. Kwa hiyo ulikula mweleka, lakini usikate tamaa.
Kula mweleka kwangu sio kula mweleka kwa mtu mwingine.
Naam, na hata kula mweleka safari ya kwanza inaweza isitokee safari ya pili. Kwa hiyo usikate tamaa.
Alafu kwenye kula mweleka kuna kufanya uwe na akili zaidi ya kwenda mbali. Kwa hiyo watu wale mweleka kama wanaweza.
Naam.
Kula mweleka ni kushindwa kufikia malengo.
Naam.
Hatukuombei usifanikiwe ili ukamilishe hii na au hapana. Hizi zipo ili zitupe kutafakari wakati tunakutana na hali kama hiyo.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwanafunzi unasoma huko chuo hapo, au huko darasa la 5, huko sekondari, huko yote ile kidato chochote kile, au ngazi yoyote ile ya elimu. Pale ambapo utashindwa kufanikiwa kufikisha yale malengo, usiseme basi bwana nimekula mweleka sitakiwi tena, au na yoyote anayekula mweleka hunyanyuka tena. Ukila mweleka maana yake utanyanyuka. Kwa hiyo kunyanyuka kupo. Ukianguka utajua hapa nimeanguka. Hata kwenye siasa.
Naam, na ukila mweleka leo unajipanga ili usianguke tena hapo. Naam.
Aliyetota hajui kutota ni mtu ambaye hajui chochote kile.
Yaani kitu ambacho kama hujakifanya, yani huwezi kujua faida yake au hasara zake, kitu kama hiko.
Aliyetota ajue kutota.
Aliyetota hajui kutota. Aliyetota ni aliyelowana. Aliyetota ni aliyelowana.
Kutota kutokana na maji, mtu anakuwa tepe tepe, amelowana, amelowana.
Naam.
Kama ni nguo tunafahamu wote, tumekaa mvua inanyesha, na zamani inaonekana ulikuwa miongoni mwa wale ambao mvua ikinyesha unaenda kwenye maji kwa.
Naam. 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 Lazima ukacheze, lazima ukacheze kwa sababu ndio michezo mizuri ya watoto.
Ehe.
Kwa hiyo aliyetota ni mtu aliyeingiliwa na hali au kitu cha maji maji
Ehe. Eh. Eh.
na kuwa sehemu.
Mm.
Kwa maana yake ni kwamba hata maji yanapoongezeka, sababu tayari ameshalowana.
Mm.
Kwa hiyo hata maji yanapoongezeka, yeye haoni tofauti
Mm. Mhm.
ya kwamba hali aliyokuwa nayo mwanzo na maji yanapoongezeka, kwa sababu ni kwamba huyu, tuchukulie mfano ni kwamba mtu upo kwenye bwawa la kuogelea. Bwawa la kuogelea pale uko ndani, alafu mvua ikaanza kunyesha, uko ndani ya bwawa la kuogelea, maji si yataongezeka?
Yeah.
Utaona tofauti?
Ah.
Haoni tofauti.
Kwa hiyo mtu mwenye shida au mwenye matatizo,
Naam.
kuna mtu anaweza kukaa kwenye tatizo mpaka akalizoea tatizo eh?
Naam. Sasa maana ya msingi ni nini?
Eh.
Maana ya msingi ni kwamba mtu anapokuwa kwenye matatizo fulani kama vile shida ngumu, anakuwa ameizoea ile shida na kuwa sehemu ya ile shida, na hata yeye haoni.
Mm. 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 Mm.
Hata ninyi watu wa nje mnapoona kwamba yule mtu mbona ana matatizo namna ile, yeye haoni. Watu wa nje ndio mnaweza mkafanya nini? Mkaona kwamba yule mtu ana shida, lakini yeye anakuwa amekaa ndani ya tatizo, akalizoea tatizo, tatizo likawa ni sehemu ya maisha yake. Kwa hata tatizo linapoongezeka, yeye haoni nini? Haoni kuwa ni shida. Watu mlioko nje ndio mnaoona kwamba yule mtu ana matatizo.
Kwa hiyo anayeogelea asikimbie mvua. Huwezi kukimbia mvua wakati unaogelea, si ndio?
Naam.
Maanake kama umeshaogelea, maanake tayari umeshaingia kwenye maji, huko ndani ya maji, mvua ni maji.
Naam.
Aha. Kwa hiyo aliyetota hajui kutota tena.
Hajui kutota.
Shida imemkumba mtu, yuko nayo.
Imekuwa ni sehemu ya maisha yake na hawezi kuona.
Asante.
Chui naye ana mkwe ni mtu ambaye ni mgumu kuwa na mkwe.
Chui naye ana mkwe, hiyo kwa uelewa wangu maanake kwamba mtu ambaye labda alionekana ameshindwa kuwa na mtu wa kuishi naye, kwa hiyo anaweza akapata mtu wa kuishi naye, kwa hiyo akapata.
Maanake pia mtu yoyote mwenye mamlaka ya juu pia kuna mtu ambaye kuna sehemu akifika na atakuwa mpole kwake.
Chui naye ana mkwe. Chui.
Chui naye ana mkwe. Hii ni methali.
Mm. Chui naye ana mkwe.
Ana mkwe.
Chui ni nani?
Chui ni mnyama wa porini huyu.
Lugha ya picha tena.
Ni lugha ya picha. Misemo hii, methali, vitendawili, nahau na nini, ni misemo ambayo imesheheni lugha ya picha ambayo lengo lake ni kumtafakarisha msikilizaji.
Mm. Mm. Kwamba muone chui afu anamuona mkwe.
Naam.
Mkwe inakuja kama ni upande wa wanadamu, mkwe.
Ehe.
Alafu chui naye ana mkwe.
Sasa tukianza na chui.
Mm.
Chui ni mnyama anayeishi porini na ni mnyama ambaye ni hatari sana. Ni mnyama ambaye anaogopwa sana. Anaogopwa na binadamu, lakini pia anaogopwa na wanyama wengine.
Kwa sababu ni mnyama mla nyama.
Kuna wanyama kama swala, wanyama wadogo wadogo, hata pundamilia wakati mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo chui ni mnyama hatari sana. Lakini chui naye ana mkwe. Hasa ukija mkwe, hasa katika mila za Kiafrika.
Mhm. Mm.
Nichukulie mfano tu kwamba kwa makabila yetu makabila yaliyo mengi ya Watanzania,
Mm. Mm.
mkwe anaweza akawa ni baba wa mke wako
Mhm.
au anaweza akawa ni baba wa mume wako.
Mhm.
Sasa katika mila zetu za Kiafrika, hawa ni watu ambao Tunawaheshimu sana. Hata kama tulikuwa tupo na mazungumzo yetu, mimi na wewe hapa Bwana Kusanja, katika mazungumzo yetu ya kawaida tunajadili mambo yetu, lakini ghafla akabisha hodi hapo, na baada ya kukaribishwa anaingia mkwe wangu ambaye ni baba wa mke wangu.
So.
Hali ambayo tulikuwa nayo mimi na wewe lazima itabadilika kidogo, kwa maana ya kwamba kuna namna fulani ya kumheshimu huyu. Mkwe ni mtu ambaye anaheshimika.
Kwamba yule mkwe kwa heshima, kwa jinsi unavyofahamu kabisa kwamba wakwe ni watu ambao wanaheshimiana. Kwa hiyo chui ukisikia na mkwe, maanake ni kwamba hata kama mtu ana tabia mbaya au tabia isiyo nzuri kwenye jamii, kuna wakati pia anakuwa na watu ambao wanaendana naye.
Naam. Naam. Ndio.
Kuna wakati anaendana na watu.
Kwa maana kwamba mtu hata hawe ni mkatili, hata hawe anaogopwa na watu wengi namna gani, lazima kuna watu tu katika jamii ambayo atakuwa anashirikiana nao.
Watamsogelea. Maana yake, maana swala la kuwa na mkwe, maana yake kuna ndoa pale imefanyika. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata watu wengine nje ya jamii yake pale, kwamba hii familia bwana hii, hawa watu ni wezi, lakini ukuta bado mwizi. Kuna
Kuna familia yake wanaomthamini.
alafu kuna watu ambao wanakuja kujiunga na ile familia, maana yake sasa sijui hao na wenyewe ni wezi wenzake.
Naam. Naam. Kuna msemo fulani, wanasema
Maana wanatembea hapo, hakuna wanaotembea wawili wasiopatana ujue.
ni kweli. Chui naye ana mkwe. Tunaweza tukaiona pia katika mtizamo wa kwamba mtu hata awe na mabaya namna gani, lakini kuna upande fulani atakuwa na mema fulani.
Tuna mema kidogo. Yaani sio mtu hayuko kushoto tu, ana upande wa kulia.
Ndio, ndio.
Hawezi akawa na mbele tu afu nyuma hana.
Naam.
Kwa hiyo kila jambo lina pande mbili.
Naam, kuna uzuri na ubaya wake.
Kila jambo lina pande mbili. Kwa hiyo manake mbalizi tulionaye hapa anaweza kawa sio huyu.
Naam.
Aha. Lakini chui naye na mkwe, maana yake haijalishi uko katika hali gani, lazima kutakuwa na watu ambao wako na wewe. Watakuwepo watakao kuwa na wewe, haijalishi uko katika hali ya namna ipi. Haijalishi.
Naam.
Dudu liumalo usilipe mkono. Mtu ambaye unamjua mbaya usikae naye karibu.
Dudu liumalo usilipe kidole, maana yake yani kuwa na uangalifu katika kufanya jambo au kitu fulani, maana yake ushapewa tahadhari, dudu liumalo usilipe kidole. Kwa hiyo kuwa na uangalifu katika jambo fulani.
Yaani maana yake ni mtu ambaye unamjua au kitu ambacho kipo karibu yako lakini kinakufanyia ubaya taratibu hivyo.
Yaani huwezi ukamnyoshea mtu kidole ambaye atakuja kuathiri. Kwa hiyo lazima uwe naye makini, huwezi ukamfanyia kitu baya ambaye anaweza akakuumbua labda. Upo kazini bosi wako unaanza kumsema, rahisi kufukuzwa kazi.
Kidole.
Kidole. Dudu liumalo silipe kidole. Dudu ni mdudu. Dudu ni mdudu. Kwa maana yake ni kwamba mdudu anayeuma.
Au mdudu ni kadogo afu dudu likubwa.
Hapana, ni mdudu tu. Mdudu anayeuma usimpe kidole. Maana ni kwamba ukimpa kidole atafanya nini? Atakiuma. Na akikiuma wewe utafanya nini? Utaumia.
Taumia.
Ndio maana yake. Ni methali hii. Na bado tunarudi kule kule kwamba ni lugha ya picha hapa. Anataka kutuambia nini? Anataka kutuambia hapa ni kwamba hatutarajii mtu atende jambo la hatari ikiwa anajua nini? Anajua madhara yake.
Kwa hiyo usikimbilie hatari.
Naam. Kwamba hatutarajii.
Umeona hatari afu ukaifuata hatari.
Tayari ni dudu lile.
Ukiona mvua, wingu limetanda, wingu zito jeusi la mvua na upepo, unaenda ndani, hauendi nje, si ndio? Hauendi kuikimbilia.
Naam.
Unakutana na mtu ameshikilia mtoto anafanya fanya hivi tu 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 tu, afu wewe umkimbilie tena yeye.
Ni dudu lile linalouma lile. Kwa maana kwamba hatutarajii kwamba ujipeleke kwenye hatari wakati unajua madhara yake.
Ni hatari.
Kwa hatutarajii utende jambo ambalo unajua matokeo yake sio mazuri.
Na samahani, kuna uvutaji wa sigara ambao wanaambiwa kwamba onyo.
Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Lakini vipi? Kwani wale watu ambao wanaendelea wanakuwa
Ni dudu lile.
ile sigara ni dudu?
Dudu lile na linauma, alafu bado unalipa kidole.
Unadhani hawa watu wanaofanya hivyo wanakuwa hawajaona pale, au ndio hiyo kwamba sasa yale matarajio ambayo tunasema kwamba mtu hawezi atarajii kuona mtu anakimbilia kwenye hatari?
Sasa hapo inakuja ni swala la mtu binafsi na uelewa wake na anaamini nini, kwa sababu kitu ambacho unaweza ukakishangaa au ukashangaa sana au kikakustajabisha ni kwamba unaweza ukakuta mtu anayevuta sigara wala usitarajie kwamba hivi huyu mtu, kwa maana onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini unaweza ukakuta kwamba mtu anayevuta sigara ni mtu ambaye ana elimu yake ya kutosha na ni mtu ambaye ana nafasi yake tu nzuri kwenye jamii, ni mtu ambaye jamii inamheshimu, ni mtu ambaye ana uwezo kabisa mkubwa kabisa wa kupambanua na kuelewa mambo. Kwa ufupi, ni msomi mzuri. Anavuta sigara ambayo imeandikwa kabisa kwamba uvutaji sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo unaponiuliza kwamba huyu mtu anayevuta sigara na dudu liumalo usilipe kidole inakuwaje hapa, ni yale yale tu kwamba hatutarajii ufanye jambo la hatari ikiwa unajua nini, unajua madhara yake.
Madhara.
Kwa hiyo sasa hayo mengine kwamba anayevuta, wakati hayo mengine sasa yanakuwa ni masuala ya mtu binafsi.
Sisi tuko hapa kuambia watu kwamba dudu liumalo usilipe kidole.
Naam, usilipe kidole.
Maanake kuna vitu vingi sana vinakuwa ni hatari hatari kwa maisha ya mwanadamu. Vitu vyovyote ambavyo vina hatari kwenye maisha ya wanadamu mara nyingi vimekuwa vimewekewa ufafanuzi mzuri kabisa na mamlaka husika. Kuna wanasema habari za mimba za utotoni, watu wanaambiwa msifanye hivi, msifanye hivi, lakini unakuta cha ajabu mtoto mdogo pale ukimkanya usifanye hivi, ndio ile kwamba mtoto akilia wembe. Sasa unakuta wengine wanalia wembe, wengine wanasema kwamba mpe ili ukimkata ajue mwenyewe. Lakini sasa hapa dudu liumalo usilipe kidole, maanake sasa imemleta mtu nafsi yake, mtu mmoja aelewe kwamba hapa kuna dudu linalouma, sasa nisilipe kidole, nitaumia, nitashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu ya upungufu ule ambao au maumivu yale ambayo nimeyapata kwenye kidole changu. Na tujue kila kitu kina thamani kwenye maisha. Kwa hiyo fanya kile ambacho ni cha thamani zaidi kuliko vitu vingine. Dudu liumalo usilipe kidole.
Usilipe kidole. Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Kiswahili Mtaani, natumai kwamba umeweza kujifunza vitu vingi. Umeweza kujua misemo mbalimbali ambayo inatumiwa katika jamii. Pia umeweza kuwasikia wataalamu wa lugha adhimu kutoka BAKITA wametuambia maana ya misemo hiyo. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi muda na wakati kama huu siku nyingine.